Hi guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare na umeturn on the notification bell. Karibuni sana Team Strong. Kitu ya kwanza tulisema Saudi lazima tutajaribu kurekebisha ikuwa better place for everyone. Wenye wanafanya kazi Saudi wa Kenya tuache kutesana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Tuache kuumizana wenyewe kwa wenyewe juu tunarudi kulilia government, but ukweli ni sisi wa Kenya tunatesana wenyewe kwa wenyewe. So guys, leo nataka kuongelea about one guy anafanya kama chef ako Riyadh, anapatikana Riyadh, anaitwa Daniel. Daniel Chege, sijui ni Chege ama ni Shege, whatever. Daniel anajulikana kama D, aitangwa D, anafanya kazi ya uchef na Daniel amekuwa akikula sana pesa ya wasichana, amekuwa sana akiimbia sana wasichana Kemboi. And then kuna kitu yenye inakuanga like ukiwa Kemboi hauna mtu wa kukutetea, ama ukiwa Kemboi like someone can abuse you, can do anything to you na hakuna mwenye atakutetea. So Daniel amekuwa akikula pesa ya wasichana hivi. Kawe ni msichana Kemboi au wasichana wanafanya kazi ya nyumba, tulisema kama wewe bora, hata kama wewe ni Kemboi, we uko kwa contract, bora unafanya ile kitu ilituleta Saudi, we are one, na lazima tutetee each other, na lazima tusimame for each other, lazima tuteteane wenyewe kwa wenyewe juu hakuna government itakuja kututetea, si ndio? So Daniel amekuwa akikula pesa ya wasichana and ikahappen akakula pesa za msichana mmoja ambaye msichana alinitafuta na akanipea the story, akanitumia the evidence. Daniel anaambia wasichana yeye anatuma pesa wenye mko huko nje, you people know that Kemboi kutuma pesa ni ngumu sana, si ndio? Kemboi ndo atume pesa mostly ama sana sana lazima kukuwe na mwanaume mwenye anakusaidia kutuma hizo pesa. So Daniel ni one of the guys, wanaume wenye husaidia wasichana kutuma pesa nyumbani. Ukishalipwa ama time unataka kutuma mshahara yako nyumbani ama kitu nyumbani ama pesa, unatafuta Daniel anakuwekea pesa kwa simu juu yeye already ako na iqama, ako na everything, anakuwekea pesa, anatuma nyumbani. And in that process Daniel amekulia wasichana wengi sana pesa, wale wageni wageni, unaenda ukiwa mgeni mgeni, anakutafuta anakwambia vile anatuma pesa sijui nini vitu mingi mingi, and then analipisha bei ya chini. Wasichana wanamlipa bei ya chini pesa, so wasichana wengi wanakubali. Ile time yenye unampea pesa akuwekee kwa simu, anatoroka na gari. Ukimpea pesa hivi juu anajua wewe hauna power, anajua Kemboi ana power ya kumkimbiza. So akipewa pesa hivi aweke kwa simu akutumie, anatoroka na hizo pesa anaenda. December date 7 alipewa 2300 na msichana, ambazo msichana alikuwa anatuma zitumika kama school fees yako. So msichana amevumilia mashida kwa hiyo nyumba yako. Yeye ni Kemboi but hataki kutoka nje ya rande rande ama afanye vitu hazieleweki. Akaamua tu kuvumilia kwa ile nyumba and then akameet with Daniel. Daniel ambaye alimwambia atamtumia pesa nyumbani. Daniel mwenyewe akampigia simu end month, akamuuliza fulani, simtaji jina fulani, umepata mtu wa kumwekea pesa? Akamwambia bado sijapata mtu wa kuniwekea pesa na watoto wanarudi shule, natafuta mtu wa kuniwekea. Daniel akamwambia mimi naekanga pesa alafu nakuwekea na bei rahisi sana. So msichana akamwambia Daniel, sawa, tukipatana nitakupea pesa. Daniel akamwambia hapana, wacha nikujie pesa. Akachukua gari akaenda kwa nyumba yenye msichana alikuwa anafanya kazi, akaenda hadi kwa gate akachukua hiyo pesa, na hapo ndio alitorokea. Anachukua pesa ya msichana amwekee kwa simu, anatorokea hapo. Sisi wenye tunafanya kazi ya nyumba tunajua hii kazi si rahisi. Tunajua kitambo mtu apate salary yake end month haikuangi kitu rahisi, and then kimwanaume kinyasa kimujinga kinakuja kinatoroka na pesa yako. Almost 80,000, almost 80,000 codes ni kitu 70 what 78 77 hapo, almost 80,000 mwanaume anatoroka nazo, na ni msichana amechoka akipitia mangumu. You guys can understand kazi tunafanyishwa kwa hizi manyumba, alafu mjinga wa mwanaume anatoroka na pesa yako. Mimi si kutaka kuanika huyu mtu juu nilikuwa nahurumia huyo msichana sana vile ananililia DM yangu. Nilikuwa nimehurumia huyu msichana sana na nikasema sitaanika hii case. Instead mimi Susan nitajifanya mjinga, nibembeleze huyu jamaa nione kama atarudisha pesa ya wenyewe. Huyu mwanaume nimebembeleza, tumebembelezana, nimembembeleza, nimembembeleza huyu mwana. Ikafika mahali anani blue tick, anani grey tick, ikafika mahali ajibu message zako. I think I was begging too much.
Juu tulianzana tangu last January hapo hivyo ndo tulianzana, nikabembeleza nikabembeleza, nikamwambia kitafadhali rudisha msichana pesa, watoto wanaenda shule, watoto wako nyumbani hawajaenda shule. This guy hataki. This guy ako na audacity ya kwenda akablock msichana TikTok, akamblock WhatsApp, akamblock Facebook, ameblock huyu msichana kila mahali. Sasa guys, mniambie tutafanya aje hii Saudi kama Wakenya wenzetu ndo wanatuingiza kwa shida. Mwanaume unafanya kazi unapata pesa yako and then yule msichana anateseka, anasuffer ndo alee watoto wake ama ashughulikie familia yake. We mwanaume unaenda bado unamuibia pesa zake. And if I may ask guys, wizi haikukusaidia Kenya. Ni nini kimefanya ufikirie wizi itakusaidia Saudi? Nothing like that. Kama wizi haikukusaidia Saudi, haikukusaidia Kenya, hata Saudi wizi haiwezi kukusaidia. Daniel ama D, rudishia wasichana pesa zao. Tunapitia kazi, we go through a lot kitambo tupate pesa kwa hizi nyumba za Waarabu. Tunapitia mengi sana. Na mtu ni Kemboi, mtu akiwa in fact we ni Mkenya, ye ni Mkenya. You should be your sister's keeper, your brother's keeper. Sasa itakuwaje we Mkenya ndo unaimbia Mkenya mwenzako na we ndo unafaa kuwa unamsaidia? Unafanya kazi ya hoteli, wewe ni chef mzima, unamaanisha hata kwa hiyo hoteli wewe ni mwizi. Kwa hiyo restaurant ama sio hoteli unafanya kazi, Daniel wewe ni mwizi. Rudishia wasichana pesa zao, wenye umeibia pesa zao warudishie, manake hatupati hizi pesa kwa urahisi. Mtu analia kwa hizi manyumba, unamwanga jasho, unachoka kuamka mapema, kulala late, unasumbuka sana, and yet kimwanaume bila akili unaenda unakula pesa ya mtu, unaibia mtu pesa, unatoroka nayo. And let me tell you, tunaekeleanga kila kitu Mwarabu. Daniel, wherever you are, I know utawatch hii video. Wacha wizi Saudi, wacha wizi Saudi, manake utaibia mubaya na utatafutwa na utatandikwa na utaundwa vibaya sana. Utaibia mtu mubaya na utavunjwa vunjwa hii Saudi. Wacha wizi ya Saudi. Kama si hivyo utaenda uibie Mwarabu maybe na utachomwa, utakatokata hizo mikono. So tafadhali achana na pesa za wasichana, rudishia wenye umeibia pesa sofa, hizo ni 80,000 wote wenye umeibia pesa rudisha kwanza hizo 80,000 za huyo mwenye amekuja kulia sana juu ni yeye amenisumbua sana. Hao wengine bado nitakuanika na wao. Hao wenye wengine umekulia pesa zao nitakuanika. Tunaenda step by step hadi ukomeshe wizi Saudi. Kama unajua huwezi saidia mtu, wachana na yeye. Usisaidie mtu na wala usikule pesa yake. Hatupati pesa kwa urahisi. Kama unajijua vizuri hautaweza kusaidia mtu, ya nini ukule pesa yake? Ya nini ufuate pesa yake ukule? Daniel, rudishia wasichana pesa zao, na tafadhali my brother, we love you as our fellow Kenyan. Mi kwanza na sitakiangi Mkenya mabaya, but if utaendeleza wizi Saudi utaibia mbaya. Huyu msichana mwenye umeibia ni mgeni huko nje, hajui anyone. Bado analia tu mahali yako akitaka umrudishie pesa, manake alikuwa ametoroka kwa contract juu ya mashida zenye alipitia huko, akakuja akapata kazi kwa nyumba moja, akaamua kutulia kwa hiyo nyumba afanyange kazi. And that girl trusted you umsaidie kuweka pesa ndo watoto wake warudi shule, ndo watoto wao warudi shule. Mamake nyumbani ni mgonjwa, anangoja pesa. Mwanaume ushakula pesa, hizo ni laana unajichukulia. Lakini I will tell you one thing, jichukulie laana, lakini usijichukulie laana ukiwa Saudi. Rudi Kenya, fanya wizi huko, manake Saudi utauliwa. Saudi tutakuanika, tutakuanika, but at last hiyo wizi yako itafanya uuliwe. Kuchukua pesa ya msichana 80,000 si pesa kidogo. 80,000 ni pesa mingi sana, depending na what we go through kwa hizi manyumba za Waarabu. If you can't understand someone, wachana na yeye. Daniel Chege ama D, rudisha pesa za wasichana na wacha wizi. Hii Saudi ni kidogo sana. Nakumbuka uko kwa contract. Hii Saudi ni kidogo sana. Unaweza dhani unaimbia wasichana but it will cost your job. Itakuharibia hadi kazi, manake tutakuanika. Mimi niko nakuja na part 2 na part 3. Hii bado ni part 1. Part 3 niko naileta ikiwa moto sana. So tafadhali achana na pesa za watu na make sure umerudishia hao wasichana pesa before nianze kutoa part 2. Manake itakuwa affect pakubwa sana.
Sitaki nikuanike vitu mbaya mbaya, sitaki nikuanike mambo zako mbaya, sitaki nikuanike anything yenye itakuharibia, itakuaibisha ama but rudisha pesa. Cause usiporudisha hizo nazo, Saudi itakuwa better place for you. Itabidi umeenda America. Itabidi umeenda America, ama uende sijui China ama uende sijui wapi. But Saudi haitakuwa better place for you. So tafadhali wacha wizi na urudishie wasichana pesa zao.